Naitwa Nicodemus Boniface Njohole. Huyu alizaliwa mwaka 1960 Desemba 12 eneo la Chang'ombe jijini Dar es Salaam. Kabla ya kupata elimu yake ya msingi katika shule ya Msimbazi wa Vulana, baadaye sekondari ya Kinondoni Muslim ambapo alisoma kidato cha kwanza peke yake. Akahamia Forodhani ambapo alisoma hadi kidato cha 4.
Mzee wako alikuwa afisa wa jeshi.
Ndio.
Na mama yeye alikuwa nani?
Mama tu alikuwa mama wa nyumbani.
Mm-hmm.
Mama nyumbani tu.
Okay.
Alikuwa afanye shughuli yote zaidi ya kutulea sisi.
Aha. Sawa sawa. Na mmezaliwa watatu tu kwenye kwenu, wewe, Deo na Renato, sawa? Kuna wengine?
Hapana, tulikuwa saba.
Mm.
Tulikuwa saba jumla.
Okay, wengine kina nani?
Mwingine ananifuata mimi anaitwa Agatus, naye alicheza mpira naye.
Mm.
Alafu sister yetu ambayo yuko Marekani.
Mm.
Alafu ndo akaja Deo, alafu Renatus. Renatus ni wa mwisho.
Wa mwisho
Kwa hiyo kabla hapo alikuwa yule marehemu Julius.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa saba jumla.
Kati yenu ni nyinyi tu ndio mmecheza mpira watatu?
Hapana, karibu wote tulicheza mpira, lakini sasa huyu mdogo wangu ananifuata mimi alikuwa anacheza lakini hakufika ile nani level ya kujulikana sana. Na huyu mwingine nadhani hata unaweza kumkumbuka, alishawahi kufundisha hata Simba.
Ndio,
Likembe.
Likembe Huyo ndio namfahamu.
Yani, Julius Njohole, yani marehemu alifariki 2000 na ngapi, 19.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo karibu wale ambao tulikuwa kwenye ile peak kabisa nilikuwa mimi, Deo na Renatus.
Mm. Kuna mdogo wako alikufuatia unasema naye alicheza kina kufika juu ni nani?
Agatus.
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 Alicheza timu gani?
Alikuwa anacheza tu timu, aliwahi kuchezea Iringa nadhani kama sikosei, Lipuli.
Lipuli.
Lakini hakucheza muda mrefu.
Hao kina Njohole ni watu wa wapi? Morogoro au?
Morogoro.
Morogoro.
Ni tunatokea, kuna sehemu inaitwa, ukipita Ifakara, kuna sehemu inaitwa Mbingu na Mngeta. Sasa hizo sehemu zote ndo babu zetu walikuwa wamezamia huko.
Mm-hmm. Yule Boniface Njohole wa Morogoro alicheza reli, unamkumbuka?
Namkumbuka. Yule ni mtoto baba yetu mkubwa.
Aha. Ndio.
Yule ni mtoto baba yetu mkubwa.
Okay. Wewe na yeye nani mkubwa?
Mimi mkubwa.
Mm-hmm. Sawa, kuna wakati ulifanya kazi Elimu Supply.
Ndio.
Mm.
Na nilifanya kazi Elimu Supplies kwa sababu wakati ule, wakati tunamaliza shule ilikuwa kama vile off season, naona. Alafu hapa nani, ukiondoa kwamba jioni mnaenda mazoezini, si, alafu unakuwa muda ule wa mchana kutwa hujui utafanya kitu gani. Kwa hiyo mimi nikaamua bora nijishughulishe na kazi za kawaida angalau kupata ufahamu zaidi wa kazi ambazo watu wanazifanya. Na kampuni yenyewe tulikuwa Elim Supplies, tulikuwa watatu, mimi, marehemu Abbas Kuka na marehemu Kiwel Musa. Wote tulikuwa tunafanya kazi sehemu moja.
Mm-hmm.
Ile Kurasini pale.
Mm-hmm. Yule Kiwel Musa sasa alikuwa yuko uhamiaji sijui baadaye.
Alikuwa uhamiaji alafu akaacha.
Mm.
Alikuwa uhamiaji, alikuwa Moshi nadhani, alafu akaacha ndo akawa anaendelea na mambo ya michezo na shughuli zingine.
Wakati huo tayari alishakuwa mwanasoka maarufu kwenye vitongoji vya jiji la Dar es Salaam, akianzia timu ya mitaa anayoishi Chang'ombe, Ilala na baadaye Msimbazi Rovers Pentagon, kabla ya kujiunga na timu ya vijana ya Simba maarufu kama Simba B. Kufuatia kundi kubwa la nyota wa Simba kutimkia Uarabuni, wakiwemo viungo Haidari Abeid na Khalid Abeid, akawa miongoni mwa chipukizi waliopandishwa kikosi cha kwanza mwishoni mwa mwaka 1977. Wengine ni George Kilungwa, Raimu Lumelezi pamoja na Abasi Kuka.
Ilikuwaje ghafla tutakuona Simba?
Kuielezea ilitokea vipi sio rahisi, lakini ilikuwa kama vile ndio ilivyotakiwa iwe, kwa sababu tulikuwa kwenye shule za nani za tunajiandaa na nani mashindano ya UMISETA nadhani kitu kama hivyo.
Mm.
Tulikuwa kambini. Sasa tumemaliza siku hiyo, Simba wanacheza mechi Karume, na mimi nilikuwa bado sijaingia Simba, lakini kwa sababu tulikuwa nani pamoja shule. Sasa tuko kambini kule, George ananiambia vipi wewe, twende Twende leo klabu George Kulagwa.
George Kulagwa alikuwa rafiki yako sana.
Kwa sababu yeye sana sana. Yeye ndo alionani, yeye ndo yani kama vile kunishauri nije kuchezea Simba. Na Red Stars sijawahi kufanya nao mazoezi.
Uliwahi kufanya mazoezi na Red Star? Kwa hiyo ulikuwa unatoka tu Msimbazi Rovers. Aha.
Kwa sababu wakati kipindi hicho tulikuwa tuko sisi kambini kujitayarisha na mashindano ya nani haya ya UMISETA, si shule za sekondari za Tanzania nzima.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo sasa tulipokuwa kule tunafanya mazoezi siku hiyo Simba walikuwa wanacheza mechi.
Mm.
Ndio George akaniambia basi twende. Ndio tukaenda klabu pale nikapewa jezi nikavaa, ndo kuanzia siku hiyo nikawa mchezaji wa Simba tena.
Mm. Mm. Sawa, ngoja nisome hizi message ni wakati kiu ili na tuweze kurekebishana pia. Ameandika rafiki yangu Yomba Yomba anayeelekeza Majimaji ya Songea. Bin Zuberi, hongera sana kwa kumleta Nico Njohole OCD. Kwanza huyu sio OCD. OCD ni mdogo wake Deo Njohole. Huyu ni Nico. Huyu ni Nico the Campioni bingwa. Sawa bwana eh? 92 Juni alikuja Songea na Simba, lakini mechi ile ya kucheza nitamani kukutana naye sana siku ile uwanjani. Nami nikiwa mido ya Majimaji, ila nilikuwa mdogo kuliko yeye. Wewe unaweza ukawa unachanganya. Of course 92 alicheza Simba, lakini wakati huo na ndugu yake pia Deo alikuwa bado yuko Simba. Deo amecheza Simba kwa mafanikio 88 nafikiri mpaka 91 92 alipokuja kuharibu pale akaenda kwa mchezaji mwaliko wa Yanga.
Ndio cheza Yanga.
Sawa, sawa sawa. Kwa hivyo umechanganya kidogo mheshimiwa Yomba Yomba. Huyu ni Nico. Nico bwana the champion. Namtafuta Mkwasa akwambie kuhusu Nico. I think baada ya Sunday Manara mtu mwingine alikuwa na skills za ajabu anaweza kawa ni Nico. Sijui mtu mwingine anaweza akasema aliyekuwa anaweza kudribble mpira against players kwa umbali mrefu niliyomuona mwingine baada ya Sunday ni huyu bwana. Kuna mtu namtafuta azungumze. Ehe. Naam, hata bosi wangu hapa Aziz Salim anasema huyo Nico alikuwa fundi kweli kweli. Azizi. Ehe. Basi Katimbaruku anasema kwangu huyo ndo kiungo bora katika klabu ya Simba ukimtoa Ramadhan Leni. Alikuwa na combination bora sana na Ezekiel Grayson Jujuman mwaka 80 katika kichapo walichoipata 3-0. Sawa, of course Sweniari. Sawa sawa. Tutafika huko. Sasa wewe Maskat Mbaruku wewe kweli unamjua Nico. Na Meja Mkamba nashukuru mmefika kaka shika. Sawa. Michael Lizuberi huyo ni fundi na ni fundi alifanya nijifunze kucheza namba 6 baada ya kumuona CCM Kirumba, sijawahi kuona tena. Michael Erasmus huyo atakuwa anachanganya na Renatus sasa. Unajua watu wengine Njohole bwana, huyu ndo Njohole senior, baba la kina Njohole wote. Ni kocha gani ambaye alikusajili Simba? Kwanza Simba B kocha alikuwa nani? Maana walipita makocha wengi.
Walipita wengi. Sasa kusema kweli siwezi kukumbuka.
Watajwa na wakumbuka. Marehemu Magram mmoja wapo.
Gramu alitufundisha. Alafu kuna kipindi Guiva vile vile alipewa timu, Mwalimu Ayubu yule alikuwa magereza. Na wao ndo watatu nawakumbuka.
Sawa. Na Simba wakubwa kocha alikupokea?
Wakati ule alikuwa nani? Kwa sababu haikuchukua muda mrefu, siwezi kukumbuka kusema kweli, lakini alikuchukua muda mrefu ndo wakamleta yule nani yule Mbulgaria yule Samsarov yule.
Samsarova.
Kwa hiyo msaidizi wake sijui wengine labda wanaweza wakanikumbusha, maana kusema kweli sikumbuki kocha kwa sababu walikuwa wengi wakati ule, viongozi walikuwa wengi na makocha wasaidizi walikuwa wengi, kwa sababu wengi wengine walikuwa wanafundisha timu ya pili na wengine walikuwa wanafundisha timu ya kwanza, wanasaidia na timu ya kwanza.
Sawa. Na ulikutana na midfield gani pale
Wapi hapo sasa? Kwenye Simba
Simba ulivyoingia?
nilivyoingia kulikuwa na Abdalla Mwinyi Mkuu, nani tena mwingine? Kulikuwa na hamna ma midfield wengi kwa sababu alikuwa Abdalla Mwinyi Mkuu, Ezekiel alinikuta, yes alikuwa Yanga.
Ezekiel ulimkuta? Au ulimkuta Ezekiel ulimkuta kwa sababu mmeingia naye?
Sikumbuki, lakini au mimi nilimkuta. Kina Ezekiel tumeingia pamoja, tumekuja
Kwa sababu Ezekiel baada ya zile sita yeye ndo siku ile ile akacross.
yeye aka cross.
Hapa hata sita hata wajui. Baada ya Yanga mechi, baada ile mechi Yanga anafungua sita. Ezekiel kwa midfield wa Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo katika watu walitumiwa na Yanga, bwana wewe umenyelewa ni yeye. Kwa hiyo walimfukuza siku ile akurudi.
Kwa hiyo tulikuwa na Ezekiel, Abdalla Mwinyi Mkuu, Ismail Mwarabu, lakini alikuwa sio midfield na sana hivyo.
Ndo akaenda moja kwa moja Simba.
Alafu nani mwingine nafasi za katikati, hao ndo niliwakuta nakumbuka.
Uliowakuta. Sasa lakini wewe ulienda kuuwasha moja kwa moja.
Mimi nilipata hiyo bahati ya kuweza kuwa nani kama vile mchezaji wa moja kwa moja pale kwenye hiyo nani. Maana wakati ule Simba ilikuwa na wachezaji ambao ukipata nafasi ujue uko katika hali nzuri. Naona sana sana tulikuwa tunacheza mimi na George. Abbas Kuka alikuwa na upinzani midfield pale kwa sababu Simba wakati ule ilikuwa imeenea.
Imeenea ndio.
Na baada ya hapo ilikuwa sio nani, tulikuwa na upinzani sana.
Ulikuwepo.
Tulikuwa na upinzani sisi wenyewe wachezaji, sio upinzani ule wa nani, lakini nafasi ile, kwa sababu unapokuwa katika mazoezi au vipi, unajua kabisa kwamba hapa nikiteleza tu kidogo nafasi anachukua mwingine.
Yaani nafasi ya kucheza.
Sio kama anaweza akachukua moja kwa moja, lakini tulikuwa tuna hiyo hofu ya kwamba hata huyu fulani akiwa hayupo fulani anakuja mwingine anakava ile nafasi. Kwa hiyo tulikuwa na advantage.
Ilikuwa ni transition period ya Simba baada ya kizazi cha kina Kibadeni, marehemu Sabu, kina Kalomba, Kajole, Baraza kutamba miaka ya 70 mpaka kufika nusu fainali ya kombe la Afrika, ndo Simba walikuwa wanaunda sasa timu mpya, ndo generation yenu nyinyi,
Hapana, mimi hao wote uliowataja wote nimecheza nao except Shabani Baraza.
wakiwa wanamalizia.
Wakali ule wakati ule miaka hiyo anamalizia
Sasa ndo Simba ilikuwa inaundwa upya sasa hapo. Ndo wakamkaja nyinyi kina Thueni, kina Abasi, Rahimu, umeona bwana Mogela, baadaye kina Malota, Idi Pazi,
naona kina Mogela, kina Idi Pazi mimi sikucheza naye wakati alikuja baadaye.
alikuja baadaye kwa sababu yani timu imeanza kuundwa mwaka 78 mpya ambayo ilikuja mpaka 85 ndio ikaanza tena kuundwa mpya ya kuelekea.
85. Sawa sawa kabisa.
Sawa, nataka uende ambako hata mtazamaji atafurahi sana. Mechi yako ya kwanza ya Simba na Yanga.
Sasa mechi ya kwanza Simba na Yanga ipi sasa hiyo ya matokeo, kwa sababu naweza nikakumbuka matokeo.
Niko ile mlishinda 3-1. Ilikuwa 79, tarehe ilikuwa 7, mwezi ulikuwa wa 10. Sawa bwana, wewe ndo ulifunga goli la kwanza la timu katika huo ushindi. Nataka uelezee namna ambavyo ulifunga goli. Afu dakika ya mwanzoni ya tatu hivi, ndani ya dakika 5 unakumbuka hilo goli.
Sasa siwezi.
One of the earliest goals katika mechi za Simba na Yanga.
Maana siwezi kusema kwamba kwa nini ilitokea vile, lakini tulikuwa tukiwaangalia Yanga jinsi walivyokuwa, mechi zao wanazocheza, wapi wana upungufu na kitu gani tufanye tunapokutana nao. Sasa ilitokea bahati kwamba tulisema kwamba tukipata goli la mapema na jinsi, kwa sababu sisi tulivyokuwa, tukajua hapa lazima hii mechi tunaweza tukawa tumpata advantage ya kusema kwamba tutafanya vizuri. Sasa ndio ikatokea hiyo bahati kwamba katika kule kucheza cheza tukapata huo upenyo, mimi ndio nilitokea kupata ile nafasi. Kwa hiyo ndio ikabidi nikatumia uwezo niliokuwa nao na nikaweza kufunga lile goli. Lakini sana sana ni kwa sababu ya juhudi za wenzangu ambao tulikuwa pamoja na hiyo kitu tulishaiongelea tayari. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kwamba hichi kama kitatokea na mtu tumtumie nani sasa. Kwa sababu wale walikuwa wakati ule tulikuwa tukicheza, walimu wengi walikuwa wanafundisha Simba. Unaona? Walikuwa wanawaambia wenzangu kwamba zunguka, fanya chochote kile unachotaka kufanya, lakini muangalie huyu jamaa yuko wapi. Unaona? Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa najua kwamba pale katikati chochote kile nitachokuwa nafanya lazima mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza wa kupewa pasi ambayo nijue mimi nitafanya nini na ule mpira.
Hii mechi ilikuwa mechi tamu sana kwa sababu immediately unafunga Rashid Azunya anasawazisha. Si unakumbuka?
Nakumbuka.
Sasa ni moja kati ya Simba na Yanga fulani hivi ambazo zilikuwa tamu sana. Ingawa Mwishoni mwa kipindi cha kwanza mkongwe Mohamed Abubakar Tol akawaweka ikawa 2-1.
Tole 2-1
So tulitegemea kwamba Yanga wakirudi kipindi cha pili walikuja kusawazisha, na walikuja na moto sana.
kusawazisha.
Mliwa holdi, end of the day ikapatikana counter. Sungura alikuwa amebakia peke yake mbele, marehemu Abbas Dilunga akakimbia against defenders akawaweka, ikawa 3-1.
Marehemu Abbas Dilunga. 3-1.
Na ile mechi moja nzuri sana ya Simba na Yanga.
Sasa kabisa ilikuwa nzuri ndio, kwa sababu hata upinzani ulikuwa mzuri naona wakati ule.
Hebu tukumbushe vikosi vya Simba na Yanga enzi zile mnacheza, kama utakuwa unakumbuka labda Simba na Yanga zile za kwenu wakati wako ulikuwa ukiingia, taswira yako kwenye Yanga wakoje, Simba wakoje? Tuanze na Simba golini.
Sasa kwa sababu nachokumbuka mimi sana, kuna nadhani wewe utakuwa nayo.
Mambo alirudi. Mambo alirudi.
Wewe utakuwa nayo. Utakuwa nayo hiyo. Kuna picha moja tulipiga tena ilikuwa hapa Uwanja wa Taifa. Sasa ndo nikiona hiyo picha naweza nikataja majina yote ya watu hao. Yaani tulikuwa wakati ule vile vile, kwanza kabla ya mambo hajarudi. Tulikuwa na Omar Mahadhi, Daudi Salum, Mohamed Kajole, Tol, Athmani Juma, Alomwitu.
Omar alikuwepo.
Nilikuwa nacheza mimi namba 6, namba 7 alikuwa wakati mwingine anacheza Abbas Dilunga au marehemu yule Mwejibe. Namba 9 Jumanne Masminti. Namba 10 alikuwa na Kibadeni. Namba 11 Abbas Dilunga nimeshamtaja, George Kulagwa.
George Kulagwa.
Sasa hiyo timu inaweza ikaanza, alafu baadaye walikuwa anaweza kaingia labda Abdalla Mwinyi Mkuu, Ismail Mwarabu labda au Martin Kikwa, na Martin Kikwa naye.
Martin.
Naona Martin.
Sawa. Unajua kuna wakati na sisi navuta na mimi hisia pia za wakati huo. Wakati fulani hivi mkaongezewa fundi mwingine Ramadhan Leni.
Ramadhan ile mimi sikuwahi kucheza naye kwa sababu sijui alienda Uarabuni sijui.
Waliondoka, alirudi alikokuta kwa sababu Ramadhan Leni, kumbuka, ujue Leni alikwenda AFCON mwaka 80.
Waliondoka.
Si unakumbuka? Alikwenda AFCON 80, alirudi na alicheza.
Lakini mimi sikucheza naye Reni. Sikucheza naye Reni kabisa.
Okay.
Mimi Reni sikucheza naye.
Ile Brazil wewe si ulienda Simba?
Ndio mimi ile nilienda.
Leni hakwenda Brazil.
Kwenda ile. Yeah, kwenda. Yeah, kwenda.
Sawa, yeye mwenyewe anatutazama hapa, anaweza kutuandikia ujumbe. Sawa, sasa kuna Simba na Yanga moja niko bahati nzuri ilicheza Oktoba tena. Lakini ilikuwa tarehe 4 mwaka 80. Yanga wanakufa 3-0. Kwenye kamba anaweka Abdalla Mwinyi Mkuu dakika 29, anaweka Swanyali 82, wewe unakuja unaweka la 3 mwaka 83. Mbona umecheka? Kwa hiyo umecheka.
Hapana, kwa sababu unajua hiyo mechi naikumbuka kwa sababu hayo baada ya magoli mawili, ile goli la tatu lile kama sikosei ilifanyika foul. Mimi tuligongana na Mkwasa. Unaona, mimi nikaanguka chini. Sasa baada ya matibabu pale tulivyofunga lile la pili sasa. Unaona? Walipoanza tule mpira hawakufika mbali, tukawanyang'anya pale katikati. Mimi nikacheza double pass na Jumanne Masminti, alafu nikawachanganya wote mpaka Madale nikafunga. Sasa
Ulidribble mbali gani?
yani ukitokea tu, ukipita tu ile nani round ya katikati pale, kutoka pale sasa. Unaona? Kwa hiyo bado nakumbuka, ndio maana nimecheka kwa sababu
Kwani na mimi nilikuwa nataka ucheke.
Alicheza Simba kwa mafanikio hadi mwaka 1982 alipoamua kwenda kucheza soka la kulipwa Ulaya, akianzia England ambako pamoja na kukubalika kwenye klabu za AFC Bournemouth na Arsenal, lakini ugumu wa kupata hati ya uhamisho wa kimataifa ITC ulimkwamisha. Ndipo alipoamua kwenda Australia ambako wanasoka wengine wa Tanzania Sunday Manara pamoja na Kasim Manara walitangulia na kufanikiwa kupata timu huko. Naye alifanikiwa kupata timu, hivyo kufungua ukurasa mpya wa maisha yake ya soka la Ulaya. Alianzia SV Wernberg mwaka 1982 kabla ya kuhamia Asco Fanits, zote zikiwa daraja la tatu, ambayo alichezea hadi mwaka 1992. Alirejea nyumbani na kujiunga tena na klabu yake ya Simba ambapo alichezea kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati, kwa sasa ni CECAFA. Ilipomalizika michuano hiyo, akarejea tena Ulaya na kujiunga na Asco Phoenix aliyochezea hadi mwaka 1998 alipoamua kustaafu soka. Kama ilivyokuwa kwa Sunday Manara, yeye pia alifungua milango kwa wadogo zake katika soka, hususan katika klabu ya Simba, ambapo beki Deo na kiungo Lenatus wote wakiwa watoto wa kanali mstaafu wa JKT marehemu Boniface Njohole, nao walijiunga na klabu hiyo.
Ulivyokuwa nani Bournemouth, Harry Redknapp ndo alikupa nafasi, alikuwa kocha pale. Na Arsenal ulifanikiwa kutrain nao labda hivi?
Hapana, hapana, sikuwahi kutrain nao, wala sikuwahi kutrain nao.
Okay. Na ulivyorudi hapa nyumbani, ulivyocheza ile Simba mwaka 92 klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati, ulikuwa kule umesajiliwa Ulaya na huku
Yani kule wao mara nyingi kwa kawaida, yani kufuata sheria.
na dunia wakati ule kwa teknolojia ilikuwa iko chini.
Wakati ule ilikuwa bado haija, ilikuwa bado nani,
Nakumbuka hata Kasim pia kuna kipindi alitoka akaja akacheza huko yeye.
aweza kuchezea pani. Naona. Kwa hiyo wakati ule ilikuwa sio nani sana.
Sawa sawa. Sawa, unafuatilia mpira wa Tanzania ukiwa huko Austria unapoishi kwa sasa na familia yako?
Tunafuatilia, kufuatilia tunafuatilia.
Unaonaje maendeleo ya mpira wetu kutoka mlivyokuwa mnacheza nini?
Kuna tofauti ipo, lakini sasa unajua kwa sababu mambo yamebadilika mengi sana. Unaona, teknolojia nini, vitu vingi vimebadilika, system za jinsi timu inavyoandaa, wanavyoiandaa timu kuanzia mwanzo, wachezaji wanapotoka, unaona, kwa sababu zamani wachezaji wengi walikuwa wazawa, unaona, lakini sasa siku hizi utakuta timu ina wachezaji wengi wa kutoka nje, unaona, ambao sijui wenyewe wanafanyaje, lakini kwa upande wangu haitusaidii sana sisi hapa kama nani, kama nchi, kwa sababu wale wote wanaokuja hapa ndo wao wanakuwa active nani mwaka mzima, na wale ambao wazao hapa ambao wanaochezea hizo timu wanakuwa zile nafasi hawapati.
Kama nchi.
Kwa hiyo mwisho inapotokea kwamba lazima wakachezee timu ya taifa, unaona, wanakuwa wanalaki hiyo nani ya mazoezi, mechi wanazocheza ni chache, unaona. Kwa hiyo watu wanapokuja huku wanakuwa hawako katika ile level ambayo watu wanategemea kwamba hao ni watu wanaweza wakafanya vizuri, unaona. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo inabidi angalau waweze kurekebisha, lakini ndo inaweza ikachukua muda kidogo.
Sawa sawa. Adamu bwana, niko Njoe da, huyo mtu hasa namuona sasa hivi veterani nawasumbua. Namjua huyo kaka Niko, muulize yeye na Joseph Fungo. Ulikuwa mpira wa kuona shamba la bibi dabi hiyo mwaka 82 alimpiga kiwiko Fungo akapasuka. Adamu bwana, je, mmemsimulia nani? Katoto kana miaka 22 kanapenda mpira tu lakini.
Okay.
Sawa, sasa huyu kanitoa kwenye mchezo. Ilikuwa vipi Simba yako?
Ya sasa hivi
Naendeleaje? Simba unaonaje?
nimewaona hii juzi, lakini bado wanahitaji nani sana, bado wako yani, siwezi kuelezea kwa kirefu kwa sababu hamna na muda wenyewe ndo kama hivyo, lakini
Nini? Hebu elezea tu, nakupa dakika moja mbili.
wanahitaji yani kuanzia nyuma midfield na striker wao na strikers, unaona, alafu jinsi wanavyocheza, unaona, jinsi wanavyocheza, yani ni watu ambao hakuna ile nani, hakuna ile yani huwezi kuelewa hao wanacheza formation gani, unaona, kwa sababu kila mchezaji inaelekea kwamba hakuna maelezo ambayo wamepewa, wameambizana, kwa sababu kuna vitu vingine sio lazima mwalimu afanye. Unaona, vitu vingine natakiwa nyinyi wachezaji wenyewe mna vibuni, unaona, wakati ambapo mnaingia mnaenda kucheza mechi yoyote ile. Na wao kama ile mechi ya Simba na Yanga, Yanga wanawajua, unaona kwamba wako hivi, wako hivi, wako hivi, wako hivi. Kwa hiyo mimi kwa mawazo yangu, kama ndio ingekuwa kama siku zile za zamani mechi zetu zile tunavyocheza, wale Yanga wana wachezaji sijui watatu sijui nadhani au wanne ambao ndo wazuri, unaona. Sasa wale Simba walichotakiwa kufanya ni kuzuia wale wanne wale, Wale wasicheze. Waliobakia sasa wao ndio wangekuwa wanacheza sasa, kwa sababu wale wanne kama wamezuiwa, naona baada ya muda kama wale hawapati zile nafasi ambazo walikuwa wanazihitaji na wacheze kama vile wanavyotaka wao, wale wangeanza kuwa frustrated, naona, alafu wangeweza kuwa, yani ungewaharibia game yao kabisa na mchezo ungebadilika sasa, kwa sababu ungebadilika ungekuwa advantage sasa kwa Simba, naona.
Na mchezo ungebadilika.
Lakini sasa hicho kitu hawakuweza kufikiria kukifanya, na matokeo yake wale wachezaji wa Yanga wana nguvu zaidi, wana mbio, naona, na jinsi wanavyocheza sio ile nani sana, lakini at least wanaonekana kwamba wanaelewana, wanajuana wao wenyewe njia zao wanazofanya, yani jinsi wanavyocheza. Kwa hiyo ni rahisi, ndio maana utakuta hata sana sana wakati mwingine defense ya Simba hata jinsi wanavyojipanga wanawapa wale nafasi nyingi za kuweza kupita, hata kama lile goli, unaona yule alikuwa na beki pale.
Niko Jumatano, Mungu akijalia nitatafuta nafasi tufanye recording, japo kuona kumradhi mtazamaji, tungependa kuwa naye lakini kipindi kina time by time, so siwezi kukiuka sana utaratibu huu.
Okay.
Jumatano nitafanya recording, inshallah Jumapili tutakuwa naye tena katika mahojiano yaliyorekodiwa. Sasa niko kwa muktasari tu, baada ya kustaafu sasa hivi unafanya shughuli gani?
Sasa hivi niko nafanya kazi kwenye kampuni moja kule GXO.
Hongera na majukumu Zuberi. Naomba umuulize mgeni wako wa leo enzi zake kamati za ufundi Simba na Yanga ushirikina ulikuwepo, akueleze vitu ambavyo aliwahi kuvishuhudia. By Baraka Luvanga wa Shinyanga. Niko jibu hili swali, vipi mlikuwa mnaroga nyie wakati wenu wa mpira? Watazamaji wangu bwana.
Hilo swali bwana, mimi kusema kweli siwezi kujibu.
Huyu ndiyo Nicodemus Boniface Njohole ambaye pia alichezea timu ya taifa kati ya mwaka 1981 na 82.